بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا.
الحمد لله رب العالمين. أبدأ بسم الله وبالرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة بعد والسلام على أشرف الأنام. اللهم فصل وسلم وبارك على من جاءنا بكتابك الشمس في ضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، ومن تمسكهما عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرضهما ظل في ظلام الليل إذا يغشاها. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Awali ya yote nakuhusieni, lakini vile vile wa nafsi, na naihusia nafsi yangu bitaqwa Allah, katika suala zima la kumcha Maula subhanahu azza wa jalla. Ama katika khutba yetu ya leo tutakwenda moja kwa moja kumuona sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akiwa anayaelezea maneno ya Bwana Mtume Muhammadin. Sahaba huyu maneno haya yeye ameyasikia kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na maneno haya lau kwa maana tutashikamana nayo, basi kwanza tutakuwa tunatekeleza amri ya Bwana Mtume Muhammadin, lakini la pili tunatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio wa kwanza wa kila kitu katika utekelezaji na uamrishaji. Utekelezaji anautaka Allah, ndio akamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naye sahaba ndio anayapokea maneno haya akiwa anayaeleza, na maneno haya yameelezewa vile vile na yule Bukhari na Muslim. Zimekuja hadithi za aina mbili zenye kufanana maneno, lakini hadithi moja limezidi neno moja. Nini anasema na nani mwenye kusema?
Tunamkuta Abu Huraira radhiyallahu anhu ndio anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, anasema haqqul muslimi ala almuslimi. Riwaya ya kwanza imekuja khamsun, lakini kuna riwaya nyingine imesema situn. Haqqul muslimi ala almuslimi, kuna situn na kuna khamsun. Sasa leo mimi na wewe twende moja kwa moja katika situ, kwa maana tukisema khamsu hii moja tutaikosa, lakini tukisema khamsu, tukisema situ tutaipata, na zile khamsu tutazipata, na ndiyo itazidi hiyo ya asitu. Bwana Mtume akiwa anatuelezea mimi na wewe, anaelezea kitu haku, yani haki ya muslimi ala almuslimi situ, haki ya muislamu kwa muislamu mwenziwe inatakikana wafanyiane haki sita. Unaweza ukapata hadithi ya haki tano na unaweza ukaipata hii hadithi ya haki sita. Tukiwa tunasema haki, kwanza tuelewe nini maana ya haki. Kitu haki, yani kumpa mtu kitu chake, kusema huyu haki yake ni hii. Sawa sawa, mathalani kitu kimepotea, tukawa tunakitafuta, tukamuona nacho mtu mwingine, kama vile simu. Mtu ilimdondoka simu, baada ya kumdondoka akawa inaitafuta simu yake, haioni, tukaiona kwa mtu mwingine. Sasa yule mtu tunamwambia hii siyo haki yako, hii ni ya haki ya huyu. Kwa hiyo inatakikana wewe uirudishe hii haki, kumrudishia mwenyewe. Labda nikizungumza lugha hii huenda ukawa unanielewa nini maana ya haki. Haki ni kitu ambacho chako kinakustahiki wewe, lakini vile vile kuna haki ya wewe inatakikana umfanyie mwenzio, kwa maana wewe ni haki yako mtu fulani kumfanyia kitu fulani. Kwa mfano, maana Qur'ani imekuja sana kwa mifano. Mwenyezi Mungu ametumia mingi sana mifano katika Qur'ani, kama vile Mwenyezi Mungu alipozungumza inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha ila akhir al-aya. Mungu anasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathala ma ba'udatan fama fawqaha. Bado Mungu yupo katika njia ya mifano. Ukirudi kwengine Mungu anasema lau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadhribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Tunakwenda katika njia ya mifano. Sasa Tukiwa tunapigia mfano wa kukwambia kitu haki, ni sawa sawa wewe una mtoto wako, mtoto wako alhamdulillah umemzaa. Sasa kuna haki inatakikana wewe baba umpe mtoto wako. Kwa maana yake tukisema haki ni lazima, tukiwa tunasema haki maana yake ni lazima huyo mtu au huyo mtoto wewe umpe haki hiyo, kama vile kumsomesha. Yani ni lazima haki yake mtoto apate kwa baba yake kusomeshwa, ni haki hiyo. Lakini hatupo kwenye haki hiyo. Sasa leo sisi tunamwangalia Bwana Mtume Muhammadin katika hii haqqul muslimi alal muslimi sittatun, haqqul muslimi alal muslimi sittun, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe ni mambo kuu sita. Yani wewe Muislamu ni lazima kumfanyia Muislamu mwenzio mambo sita. Mambo yapi hayo inatakikana Muislamu amfanyie Muislamu mwenziwe? Tukiwa tunazungumza haki, japo kwa hii nubdha itakuwa umeelewa nini maana ya haki. Sasa kwa nubdha hii, jambo la kwanza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, idha laqitahu fasallim alayhi, utakapokutana na Muislamu mwenzio, Muislamu mwenzio ukikutana naye, fasallim alayhi, msalimie, mwambie assalamu alaikum. Muislamu mwenzio mwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tunaangalia histi ya Zanzibar, tukiangalia histi ya Unguja, salam ndio ulikuwa kama mchezo wetu, au salam ndio ilikuwa nyimbo yetu, au salam ndio ilikuwa kitu chetu cha kwanza. Mtu akiingia katika sayara, akiwa amepanda gari ndani ya Unguja hii, lilikuwepo jambo la kwanza, mtu lazima aseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na watu waliokuwa katika gari lazima wamwambie wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini leo hii unaweza ukapanda gari kuanzia Mangapwani ukafika mpaka Darajani na ukaweza kufika mpaka huko Unguja Ukuu. Si hasara ukakutana labda salamu moja ikatoka ya bahati mbaya katika watu wote watakaopanda katika hiyo gari. Sikwambii tena tukiwa tunakutana njiani, yaani ile kukutana njiani mpaka wakati mwingine inafikia tunaogopana. Ile kukutana njiani inafikia kipindi tunaogopana. Ile kumwambia tu mtu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwanza ndani yake ni amri, ni amri, amri ambayo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wawe wanasalimiana, lakini ukizungumza assalam ndio unazungumza kitu kinachoitwa amani. Ukiwa unamwambia Muislamu mwenzio assalamu alaikum, maana yake unamwambia amani iwe juu yako.
Unamuombea dua. Lakini ile kusema tu assalamu alaikum una thawabu 10. Kusema tu kuishia neno assalamu alaikum, thawabu zako 10. Na ukimalizia neno linaofuata wa alaikum, yani ile assalamu alaikum wa rahmatullahi, ukasema neno wa rahmatullahi, 10 nyingine ni 20, maana ya sawabu. Lakini ukamalizia wa barakatuhu, kuna 10 nyingine, 10 na 10 jumla 30, zote ni sawabu. Ukiacha kuwa ni sawabu, ndani yake ni amri ambayo inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inatakikana kumbe Waislamu kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ya haki Muislamu kwa Muislamu mwenziwe amsalimie, ni haki. Tena inafikia kipindi mwingine hata anasalimiwa hataki kuitikia, liauhal asbab. Ukimwambia mbona hujaitikia, mimi siitikii salamu za watu wa CCM, mimi siitikii salamu za watu wa Chadema, mimi siitikii salamu za watu wa TLP. Inna lillahi haqu lmuslimi ala lmuslimi situn, ni haki yake Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Kitu gani? Kumtolea salamu. Tena ile kutoa ni sunna, kutoa salamu ni sunna, lakini kuitikia ni fardhi. Mwenzako sikakutolea salamu ukamuona huyu labda yeye ni ACT, siitikii salamu ya ACT, ukaona huyu yeye ni CCM, siitikii salamu ya CCM, tambua unapata madhambi. Kwa nini? Haujaitikia salamu. Tena inafikia mtu mwingine ile salamu yake kuitikia, sababu yake ndiyo hiyo, kwa ajili yule chama fulani, yule chama fulani. Subhanallah. Haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe atakapokutana naye ni kumtolea salamu. Lakini jambo hili limekufa. Tena inafikia muda mtu akikutolea salamu, kama mmefuatana wawili, mnaanza kuulizana, unamjua yule? Unamuuliza kwa nini? Ah, mbona katusalimia? Yani ile kusalimiwa unajua wewe, kumbe mpaka watu mujuane. Kumbe umeonekana tu umevaa kanzo alhamdulillah, au umevaa kofia, au unaonekana tu ukiangalia, huyu ni Muislamu mwenzangu, huyu naonana naye msikitini. Basi ile kusalimia mwingine anaona ni jambo zito, mpaka watu wanauliza, unamjua? Mimi simjui, mbona katusalimia alafu kwa uchangamfu? Ah, inawezekana labda katuona sehemu. Kumbe yeye tayari amechukua tu haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Umjue msalimie, usimjue msalimie. Na ndio zikaja zile haki. Kwa maana mtu ukiwa umekaa chini, akaja mtu anatembea, mwenye kutembea atamsalimia aliyokaa. Ndio maana ikaja haki, aliyepanda baskeli atamsalimia mwenye kutembea kwa miguu. Ndio maana ikaja haki, aliyepanda Vespa atamsalimia yule ambaye aliyepanda baskeli. Ndio maana ikaja haki, aliyepanda gari atamsalimia aliyepanda Vespa. Yani hebu angalia Uislamu ulivyokuwa unatengeneza kitu umoja. Angalia Uislamu unatengeneza kitu ambacho kinachoitwa haki. Yani mpaka haki inajulikana, mkubwa anatakikana yeye asalimiwe na mdogo.
Wanakutana, mdogo basi ndio aanze assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na mkubwa ataitikia wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini si hivyo tu, hata huyo mkubwa kawakuta watoto wadogo wamekaa, basi ana haki yeye mkubwa, hata kama una ndevu, hata kama ni wanao, wewe ndio uanze salamu kuambia wale assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini sisi tuko wapi na salamu? Lile jambo la salamu lenyewe, maana tukizungumza salamu, maana ya kwanza ninakwambia ndio kumwambia mtu tu assalamu alaikum, lakini kuna ile salam bi maana ya salam, kwa maana ya kitu amani. Wewe Muislamu unamtakia amani Muislamu mwenzio, lakini amani yenyewe hiyo ya kweli, siyo ya kinafiki. Muislamu kweli apate amani kupitia mdomo wako, apate amani kupitia macho yako, apate amani kupitia masikio yako, apate amani hata kupitia miguu yako. Lakini kweli Waislamu tunapata amani kwa Muislamu mwenzio? Si hasara inafikia kipindi wewe unasema mimi nina jirani yangu, naomba leo afe huyu jirani nilokuwa naye, naomba dua afe, na akifa nitapika mpaka supu na nitapika biriani. Kwa nini? Amekufa Muislamu yule ambaye yeye kila siku mimi nilikuwa sipati ile kitu kinachoitwa maneno mazuri kwake. Waislamu tunaishi hivyo. Unafurahi kafa Muislamu mwenzio, au unafurahi kapata tatizo Muislamu mwenzio, Muislamu ambaye umeambiwa moja katika haki yake Muislamu ni kitu gani? Idha laqitahu, utakapokutana naye huyo Muislamu, fasallim alayhi, basi wewe msalimie. Maana ya kwanza kumsalimia, kumwambia ile assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini maana ya pili, kweli umpe amani. Maana mwingine labda neno salamu ndio hajui nini maana ya salamu. Ndio tunasema ukisema salam, maana yake pale unapomwambia assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, wa rahmatullahi, na rehma za Allah vile vile ziwe juu yenu, wa barakatuhu, na baraka za Allah ziwe juu yenu, kwa maana unamwombea dua. Lakini kipindi hicho kazi wewe unatoa salam, lakini yule mtu humpendi. Unatoa salam, yule mtu unamchukia. Unatoa salam, yule mtu unaomba limfike baya. Tena ukiulizwa kwa nini, sababu kubwa mimi na wewe ndio tutazijengea mathalani katika vyama. Humpendi kwa ajili gani? Yule si chama fulani, yule humpendi kwa yule nyoka. Sasa hivi hii ndio umeiona sababu ya kumchukia Muislamu mwenzio? Hii wewe vile vile ndio imekupelekea eti ikawa sababu Muislamu mwenzio ukamtoa usiku na kuweza kumpiga mangumi. Aina nahnu, tuko wapi sisi na haki ya Muislamu kumpa haki Muislamu mwenziwe? Tupo kinyume sana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Salam ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jina hilo ndilo Allah subhanahu wa ta'ala akalijengea katika dini yake iliyokuwa ndio ya haki. Pale Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dinan. Bwana Mtume anatangaza kwa kinywa kipana, alyawma akmaltu lakum dinakum, Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Bwana Mtume anatuambia anatimiza neema alizotuletea, anazitimiza kwetu. Tuko wapi sasa mimi na wewe hizo neema tuloletewa? Tunajiita Waislamu na unajinasibisha mimi Muislamu, mbona hauendi na huo Uislamu wenyewe? Haki ni kitu kizito sana. Dhaa kulla shay'in mahalla wa illa dhaa, kila kitu weka sehemu yake, na ukikosea kuweka sehemu yake hicho kitu kitapotea tu. Uislamu hauna maana ya kuswali tu swala tano. Uislamu hauna maana tu ya kutoa zaka. Uislamu hauna maana tu ya kufunga. Uislamu hauna maana ya kwenda kuhiji tu. Uislamu hauna maana hiyo tu. Ikawa wewe ni mswalihina, ikawa wewe ni mtoa zaka mzuri, ikawa wewe ni mfungaji mzuri, ikawa wewe ni alhaji mzuri, tena kila mwaka unakwenda wewe. Ukianza kuhesabiwa hija zako zinaweza zikawa zinafikia miaka ya umri ya mtu ya kuanza kufanya ibadat. Yani watu wakiamua kuhesabu zile hija zako unavyoenda, ni uhai wa mtu ambaye aliyekuwa hai ikawa kwake yeye ni lazima afanye ibada, hija zako zinafikia huko. Lakini sasa vipi sasa wewe haki unazifanya zile ambazo zinazotakikana kwa Muislamu mwenzio? Ukiangalia huifanyi hata haki moja. Haki ya kwanza ambayo tunatokikana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, idha laqitahu, utakapokutana naye Muislamu mwenzio, fasallim alayhi, msalimie Muislamu mwenzio kwa maamkizi hayo ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tena kuna mtu mwingine kama hujamwambia shikamoo anakuona wewe huna adabu. Watoto wa siku hizi adabu hawana. Vipi? Yule hakuamkii. Ukionana naye kila siku hakuamkii yeye, anajifanya ndio hii ndio. Subhanallah. Yeye ili aone maamkizi uanze kumwambia shikamoo, chechei, na umeona maamkizi. Lakini sasa biasafi shadid, mpaka imefikia hivi sasa katika salamu zetu, yani mtu anajiangalia vile vile, mimi niko madhehebu gani? Huyu hana ndevu, siwezi kumsalimia mwanamke mimi. Yani ukionekana mwanamme huna ndevu, basi kuna baadhi ya mashekhe wanaojiona wao ndio dini yao, wanaojiona wao ndio wanawapeleka watu peponi, wanaojiona wao ndio watu wanawatoa motoni. Basi ukikutana naye mwenzangu kama mimi, alafu ndio hivyo tena huna ndevu, basi hata ile salamu yake ukimsalimia wewe haitikii. Ukiuliza vipi? Nitaitikia salamu ya mwanamke. Subhanallah, ndio tupo tulifikia Waislamu, tumefikia hapo. Anaangalia huyo ananisalimia ni nani? Maana imefikia siku hizi mashehe anakatazwa usimsikilize shekhe fulani. Tena mtu anafikia kusema mpaka Qur'ani yake mtu fulani usisikilize. Kuna Qur'ani ya mtu. Leo wapo mashehe hao kwa vinywa vipana, wao ndio wameokoka, wao ndio tayari washaingia katika pepo za Allah, wao tayari ndio wameshabashiriwa pepo. Ukikutana naye huyo anakwambia shekhe gani? Shekhe yule usimsikilize yule, shekhe yule usimsikilize yule, tusikilize sisi.
Sisi ndo tusikilize. We nani? Yaani mtu anajipa kile cheo mpaka kujiona kama yeye ndio Firauni, anajipa cheo mpaka kujiona yeye ndio Ibilisi, kila kitu mimi, unanijua mimi, sisi. Wewe nani? Wewe ni manii tu. Wewe kitu gani kilichokufanyisha mpaka ukajiona kwa maana wewe ndio umefikia daraja ya kufikia angalau maswahaba, ukawa hutaki mpaka salamu za Waislamu wenzio, yani hutaki hata eti kusikiliza Qur'ani, si mawaidha. Wanafikia kusema CD zinatumwa eti mtu usisikilize Qur'ani, mtu tukakaa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa qawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabb.
Sadakallah. Yani maneno haya mtu anakwambia huyo mtu usimsikilize akiwa anasoma Qur'ani. Mungu anasema katika Qur'ani, idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Mungu anasema hivyo, idha quria alqur'anu, itakaposomwa Qur'ani, fastami'u, isikilizeni Qur'ani. Lakini anakuja mtu shekhe tena anajifanya yeye ndo anafuata wale waliokuwa bora zaidi, alafu anakuambia usisikilize Qur'ani ya yule, usimsikilize yule, usisikilize redio ya yule, sikiliza redio yetu sisi. Waislamu tumefikia hapo. Sasa Muislamu huyu ndo mtolee salamu wewe uliokuwa kidevu chako cheupe kama mimi. Yani naona si kama vile vile kama nini fulani, hata ile kuangalia kwake yani kavimba. Subhanallah, mtihani. Haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe atakapokutana naye ni kusalimiana. Tena kusalimiana inatakikana ile kwa tabassam, sio unasalimiana na Muislamu mwenzio kama umetumbuliwa jipu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na yeye anatabasamu, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aina nahnu, tupo wapi sisi na maneno ya Bwana Mtume Muhammad? Aina nahnu, tuko wapi sisi na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا أن يستغفر لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد رسول الله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Watukufu wa Kiislamu, nakuhusieni kwa mara ya pili juu ya kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoelezea katika khutba yetu ya kwanza, ile haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe ni sita. Tukasema moja tu katika khutba yetu ya leo. Leo tumepata moja kutokana na muda, Hatuwezi hata kuizungumzia haki ya pili. Tutamwomba Allah siku nyingine insha Allah aweze kutukutanisha tena hapa ili tuweze kuzizungumzia hizi haki. Muislamu na Muislamu mwenzio anatakikana haki gani? Lakini leo tumesema ni haki ya salam, na kama tulivyosema kwa uchache, tukisema salam maana yake vile vile amani, unamwambia amani. Kwa hiyo ipatikane kweli amani kwako wewe. Haitakikani leo Muislamu mwenzio unaambia salamu alaikum, baada ya hapo unaanza kumwangushia matusi, baada ya hapo unaanza kumsema wewe roho mbaya, wewe si hivi na hivi, we vipi tena mbele za watu. Ukisha kumwambia Muislamu mwenzio assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa maana yeye tayari anajua huyu sitopata shari yoyote kutoka kwake, sitopata shari ya jicho, sitopata shari mimi ya sikio, sitopata shari mimi ya pua, sitopata shari mimi ya mdomo, sitopata shari mimi ya mkono, wala sitopata shari mimi ya mguu. Mimi hapa nitakuwa nipo katika amani kabisa. Kwa ajili gani? Kanambie mwenyewe. Na Muislamu akisema anasema kweli, hazungumzi uongo. Sasa leo tumeizungumzia amani katika njia mbili kwa haraka haraka. Ya kwanza ile kumwambia mwenzio assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tena ukisema haya tumesema yote, ukimalizia salamu maana yake unapata thawabu 30. Na wewe ukiitikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, na wewe unapata 30 thawabu. Lakini si thawabu tu, ndani yake mnaombeana dua, ndani yake kuna kuombeana dua. Wallahi, tukiamua kuizungumzia salamu ina mapana makubwa sana. Kama tulivyosema, kutokana na muda hauruhusu kuzungumza. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tutakuja siku nyingine kuiendeleza mada yetu hii insha Allah. Faqad faza almuttaqun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد شفيع الأمة. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي نورين الزكي، وعلي الرفي الرضي، وأرض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.